Ukweli ni kwamba kwa sasa Tanzania dabi yenye ushindani ni Yanga na Azam. Dabi kubwa utasema ni Yanga na Simba kwa sababu ya wingi wa mashabiki, lakini kiuhalisia kwa sasa dabi ya Simba na Yanga haina tena ushindani unaostahili. Imagine Simba amepoteza dabi 5 mfululizo. Haikutokea kwenye dominance ya Simba ya miaka 4 akamfunga Yanga dabi 5 mfululizo. Yanga ambayo ilikuwa ni ya bakuli, Yanga ambayo ina kina Zawadi Mauya, akina Kipenseli, ni Yanga ambayo ilikuwa inaweza kupambana na Simba na kupata matokeo. Kama nakumbuka ile 1-0 ya Zawadi Mauya, sijui ile 2-2 ya Kipenseli. Ni Simba ambayo ilikuwa ina Miquissone, Chama, sijui Boko, Kagere, haikuweza kumdominate Yanga kwenye dabi. Lakini this time Simba amekwenda dabi 5 mfululizo akiwa anafungwa na Yanga. Total dominance, sio kwa bahati mbaya, Yanga wanashinda kwa kumdominate Simba. Ukitazama mechi za Azam na Yanga kwa sasa zina ushindani. Kwa mfano msimu uliopita Azam kamfunga Yanga mechi moja, Yanga kashinda mechi nyingine. Msimu huu Azam kamfunga Yanga na Yanga kashinda mechi moja. Kuna huo ushindani ambao unauona. Lakini kwa sasa Simba na Yanga hakuna tena huo ushindani. Yanga ni kama anaenda pale anaokota alama zake. Na mbaya zaidi, Yanga amekuwa ni tishio kwa sasa mbele ya Simba. Hii dabi viongozi wa Simba lazima wajue kuiokoa. Usajili mkubwa unahitajika na mipango, la sivyo tutaendelea kuiona dabi ya Azam na Yanga. To me dabi ya Simba na Yanga ni kwa sababu ya wingi wa mashabiki, ila kiushindani Azam na Yanga ndo dabi kwa sasa.
Pia siri kidogo leo ndugu zangu. Siku moja Viola walikuwa wanazungumza, si ilikuwa baada ya mechi gani? Walikuwa wanazungumza bila hofu na mashaka yoyote. Nafikiri ilikuwa KMC pale. Msemaji wa Viola akasimama akasema tunacheza mechi za Yanga. Nakumbuka? Bila mashaka yoyote. Msemaji wa Viola akasema tunazicheza mechi za Yanga. Ile kauli ndugu zanguni ndio iliamua hatima yao msimu huu, kama mlikuwa hamjui. Yaani kilichowaponza au kilichomponza Viola msimu huu ni mdomo wake. Baada ya kutamka hadharani kwamba anacheza mechi za Yanga, sisi Yanga tukajiuliza, anachezaje mechi zetu? Anacheza kivipi? Ana nguvu gani huyu wa kusimama na kusema kwamba anacheza mechi za Yanga? Anajiamini nini? Kiburi chake ni kipi ya Viola? Pale na sisi tukaweka mguu chini, tukakubaliana kwamba ukiwa, wanasema Waswahili, ukiwa mvuvi wa pweza tunakutana wapi? Mwambani. Sasa mwisho wa msimu umefika. Furaha yetu Yanga sio tu kuchukua ubingwa. Jana tuliwapigia simu wale ambao wanatupaga lile gari la paredi. Jibu walotugia jana tumecheka kweli kweli, rafiki yangu. Wametuambia mmechukua ubingwa tayari. Tukawaambia kwani kuna shida gani? Kuna wenzenu waliweka booking huku. Wallahi billahi. Wallahi wa billahi si watani. Wallahi wa billahi watallahi. Jana usiku tukawauliza. Wallahi tena. Wewe ulikuwepo jana eh? Jana usiku wametujibu hivyo. Kwani Yanga ndio mmechukua ubingwa? Maana tulikuwa hatujawatafuta. Sisi tunasubiri mbungi malizike tuanze logistics. Tukamwambia kwani kuna nini? Kuna wenzenu hapo waliweka booking. Tukasema subhanallah. Kumbe ule ukimya ulikuwa ni kutafuta gari. Tunajua watu hapo kimya wanaandaa timu, kumbe wanatafuta gari la paredi.